Hatimaye leo mpiga picha wa Diamond Platnumz LUKAMBA ameweka wazi kuachana rasmi na mke wake wa kwanza ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu hivi kidogo, na amepata nafasi ya kupata mtoto mmoja ambaye of course LUKAMBA pia amekuwa akimposti sana huyo mtoto na tayari ana account pia pale Instagram. Na sababu kubwa za kuachana na huyu mwanamke ambazo amejaribu kuzizungumzia LUKAMBA ni kwamba hapa katikati ni kama maelewano hivi yalikuwa yako mbali sana na ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana na kulikuwa hakuna amani katika hiyo ndoa kabisa. Na kama unavyofahamu ni kwamba LUKAMBA alikuwa na wake wawili, kwa sababu alikuwa na huyo mwanamke wake wa kwanza ambaye ndio amezaa naye huyu mtoto mmoja, lakini pia baadaye alikuja kukutana na msichana mwingine anaitwa CESSY na ni mwanamitindo of course, na waka fall in love na wakaanza kudate, na hatimaye LUKAMBA akafunga naye ndoa ya Kiislamu. Na alifunga naye ndoa huyu CESSY wakati akiwa bado yuko na ule mwanamke wake wa kwanza, na ndoa ilikuwa ni ndoa ya asili, na Wambea wakazungumza vitu vingi sana kwenye Instagram na ikawa story kubwa sana. Na kiukweli mpaka baadaye kabisa ambapo LUKAMBA alikuja kukubali ama kuadmit kwamba ni kweli ana mwanamke mwingine, mke wake wa pili ambaye anaitwa CESSY, na wamefunga naye ndoa na maisha yao yanakwenda vizuri tu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama anakuwa nao kwa zamu, kwa maana akiwa kwa mke mkubwa kwa siku 2 ama siku 3, basi akienda kwa CESSY pia anakaa siku 2 ama siku 3. Sasa yule mke mkubwa ambaye anaitwa SHUU ama SHUU MIMI kwenye Instagram, inaonekana ni kama hakuwa ameridhia LUKAMBA kuoa mwanamke mwingine wa pili, na kukawa kuna mambo mengi sana hapa katikati, kukawa kuna drama nyingi sana hapa katikati, na mpaka ikaja ile story ya gari ya huyu mwanamke wa sasa wa LUKAMBA anaitwa CESSY kuvamiwa, kuvunjwa vioo na mambo kama hayo, na mpaka mambo yakaenda polisi, mambo yakawa makubwa sana, lakini baadaye wakaja kupatanishwa na wazazi, mambo yakawa yamekaa kama yametulia. Lakini inavyoonekana ni kama mambo yalikuwa yamekaa kama yametulia tu, lakini bado mambo yalikuwa ni ya moto, kwa sababu LUKAMBA anasema mwenyewe kwamba ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana na hakukuwa na amani kabisa kati yake yeye pamoja na yule mwanamke wake wa kwanza ama mke mkubwa anaitwa SHUU MIMI. Kwa hiyo leo LUKAMBA alikuwa kwenye kipindi cha Refresh cha Wasafi TV na amekubali kwamba alimpa TALAKA SHUU MIMI, na sasa hivi yeye ni mume wa mwanamke mmoja ambaye ni CESSY. Sasa umeona bana. Sasa wale wambea wa Instagram nadhani hiyo walikuwa hawajaipata, ndio maana kama Instagram ilikuwa imetulia hivi kuhusiana na issue ya LUKAMBA pamoja na wake zake. Mambo yakawa mengi sana, na hata LUKAMBA zile picha ambazo alikuwa akiziposti, kama akiposti picha akiwa yuko na CESSY, basi maneno yanakuwa mengi sana na matusi yanakuwa mengi sana kwa CESSY pamoja na mambo kama hayo. Na kwa kweli LUKAMBA alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana, kwa sababu kuna time alipata nafasi ya kufanyiwa interview pale Wasafi FM na alizungumza vitu vingi sana. Na mwingine alikuwa yuko katika mazingira magumu kiasi kwamba mpaka watu wakawa wanashangaa na wakawa wanamuuliza unawezaje, na kama tu sio kuwezaje, lakini pia inakuwaje unaweza kuhimili hiyo mikiki mikiki wewe kama kijana mdogo ukiwa na wake wawili, na wake ambao wakiwa hawapatani, wake ambao wakiwa wanavutana, wake ambao wakiwa hawapendani. Na incident moja ambayo LUKAMBA alipata nafasi ya kuizungumzia ilikuwa ni ile show ya kumtambulisha Zuchu pale Mlimani City, na of course ilifanyika mwaka jana hiyo. Na LUKAMBA ilibidi aende kwenye hiyo show akiwa na wake zake wote wawili, na kila mmoja akiingia naye ndani ya ukumbi kwa nyakati tofauti tofauti. Na alikuwa sometimes akienda kwa CESSY inakuwa ni ngumu hivi kidogo, kama SHUU ananuna, wakati mwingine akienda kwa SHUU, wakati mwingine CESSY ananuna. Na mbaya zaidi ilikuwa ni pale wakati ambapo ulikuwa umefika sasa alitakiwa kurudi nyumbani, na SHUU akawa anataka LUKAMBA aondoke na LUKAMBA, lakini pia CESSY pia naye akawa anataka aondoke na LUKAMBA. Kwa hiyo kuna mvutano wa hapa na pale, lakini at the end of the day LUKAMBA akawa ameweza kufanikisha kumaliza huo mchongo. Sasa hii ni story ambayo leo nimeiweka hapa exclusive kwamba LUKAMBA ameachana na mwanamke wake wa kwanza na sasa amebaki na mke mmoja. Una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na hii story? Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.